Mimi mwenyewe kama hati nilijua Gachagua jana anaitisha karatasi anasaini aende, lakini Gachagua alinishangaza jana kukuja kusimama mbele ya Wakenya wapendwa wazalendo, Wakenya wanaolala njaa, Wakenya ambaye wana manyumba, Wakenya ambaye wanateseka. Gachagua anatetea mali ya ndugu yake, Gachagua anatetea mali ya familia yake, Gachagua anatetea mali yao. Hiyo kitu ilinishangaza sana mimi kama Mkenya mlalahoi, hiyo kitu ilinishangaza sana. Ndo mimi nasema hivi, kwani hii Kenya ni mifupa imebaki sisi tukule tu? Wenye walikula nyama ndio hao ni kina Gachagua. Wakenya sisi tunabaki tunakula mifupa, ni mifupa tu. Unakuja unapata kiongozi anasimama mbele ya Wakenya, anaanza kutangaza vile ako na mali, anaanza kutangaza vile rijimu ya Kibaki ndo ilikuwa na pesa, alivuna utajiri. Kusema kweli, halafu sisi Wakenya tuko mahali hapa tunataka kuhurumia Gachagua. Na ndo kwa maana mimi nilikuwa nasema hii mambo ya sympathy vote ndo ilifanya tukaweka Ruto kwa hii serikali, na leo hii Wakenya wanalia kwa sababu ya sympathy vote ya kuweka Ruto. Tena mulikuwa mnataka kurudi kwa hiyo barabara tena, hiyo ya sympathy tena kumweka Gachagua hapo. Wacha niwaambie Wakenya wazalendo, lazima tufunguke macho. Hawa viongozi wametuzoea. Ona vile wanatangaza mali zao, mabilioni, makampuni, maestate, na wewe Mkenya unalala bila hata chakula. Unaenda kwa nyumba unapata hata una unga. Huyu ni mtu hata ukimuuliza bei ya mkate hajui. Alafu mnakuja kusema nini? Tumeshangaa sana Wakenya. Na mimi nasema Wakenya sasa mfunguke macho. Mabilionea ndio wamejitokeza. Wenye wamekula Kenya imebaki mifupa. Tumebaki tu sisi tunakula mifupa tu. Ile kitu mkae mkijua. Ninakumbuka kuna kitu Raila alisema, kupe akiwa juu ya ng'ombe ananyonya damu. Hawa mabilionea wametunyonya. Wametunyonya kama kupe. Wametufanya tunaishi maisha ohehahe. Unakuja unapata sasa mtu anasimama anataka asamehewe, anasimama anataka ahurumiwe. Hii ni kitu ingine ya uchungu sana, ni ya uchungu, ni ya uchungu. Na sisi wa Kenya tumesema hivi, vile Gachagua ameshajitokeza, ametangaza mali yake, mtashangaa tena kuna wengine na wengine. Hii Kenya imebeba mabilionea. Wengine wameweka mali, wameficha pesa zao nchi za nje. Wengine wameinvest kwa mataifa za nje. Sisi wa Kenya tuko hapa, mnaanza kuingia kupigana. Nimeona hivi majuzi vita imekuwa Bomas. Wanapigania nani? Gachagua. Mnapigania bilionea. Ukirudi unalala njaa. Ukirudi mwenye nyumba na kifuli kwa mlango. Ukirudi madeni ya mama kibanda. Mumepigania Gachagua. Wacha niwaambie wa Kenya, fungukeni macho. Munatembea miguu mkienda kutafuta kazi. Gachagua anatembelea maprado, anatembelea ma V8. Yeye ako na mabodyguard, ako na security, boma yake imelindwa. Nyinyi manyumba zenyu munakaa hivi hivi. Tunasema hivi bwana, kama kuna mwenye macho aliona jana, mnafaa mbadilisha akili. Kama uko na macho na uliona na ukasikia vile mabilionea wanajisifu, wanajitangaza vile wana mali, na kuambia unafaa ufunguke macho saa hii. Hii ni mchezo tunachezewa. Kenya imenyonywa. Saa ile tunaimba Gachagua, tunasikia airport imeenda. Tunaimba Gachagua, watoto wadogo huku wanachomeka. Tuko tu tumeweka akili yetu mahali pamoja. Na hii ndio mchezo ya viongozi. Mweke akili mahali pamoja, nao wanaiba, hao wananyonya taifa, wanakula mali ya Wakenya. Sisi tunasema hivi, no sympathy kwa hii nchi. Hakuna kiongozi atakuja kusema wananitesa kwa sababu mimi ni kabila fulani. Saa hii tumesema Wakenya tutasimama, tutapinga hii mambo ya sympathy vote. Lazima Mkenya apatiwe heshima yake, na nyinyi mabilionea tunawakujia.